Karibu mtazamaji wetu. Mbunge mwandamizi wa Iran Alireza Salimi ametangaza kuwa bunge la nchi hiyo huenda likajadili rasimu ya mpango wa dharura wa kujiondoa katika mkataba wa kuzuia ueneaji wa silaha za nyuklia NPT katika kikao chake cha Jumapili. Akizungumza na shirika la habari la Tasnim siku ya Jumamosi, Salimi ambaye pia ni mjumbe wa bodi kuu ya uongozi wa bunge alisema hatua za Iran kuhusu utaratibu wa kurejesha vikwazo ndizo zinazojadiliwa kwa sasa bungeni. Kwa mujibu wake, kamati ya usalama wa taifa na sera za kigeni ya bunge imeratibiwa kuwasilisha ripoti kuhusu hatua za Jamhuri ya Kiislamu dhidi ya kuanzishwa kwa utaratibu huo, ikiwa ni pamoja na wazo la kujiondoa kwa Iran kwenye NPT. Iwapo ripoti hii itawasilishwa katika kikao cha wazi cha bunge, itajadiliwa kama mpango wa dharura kwa sehemu tatu, alisema Salimi, akiongeza kuwa wajumbe wa baraza la walinzi nao watahudhuria kikao hicho ili iwapo muswada utakubaliwa waukubali mara moja na kuandaa uwasilishaji wake rasmi. Hata hivyo, mbunge huyo alifafanua baadaye kupitia vyombo vya habari vya ndani kwamba kamati ya usalama wa taifa bado haijakamilisha hitimisho lake la mwisho kuhusu mpango huo. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Meri ya tarehe 28 Agosti, muswada huu wa dharura unajumuisha mambo matatu makuu: moja, kujiondoa kwa Iran kutoka NPT; mbili, kujitoa kwenye Additional Protocol na tatu, kusisitiza mazungumzo yote na Marekani pamoja na nchi tatu za Ulaya. Hatua hii ya wabunge wa Iran inakuja baada ya mataifa matatu ya Ulaya kuanzisha rasmi mchakato wa kurejesha vikwazo vya Umoja wa Mataifa dhidi ya Tehran ndani ya kipindi cha siku 30. Mvutano ukizidi kuendelea kati ya nchi ya Iran na mataifa ya Ulaya, ambapo Irani imekuwa ikijinasua vikali kwa ajili ya kuweza kutoka kwenye vikwazo vya snapback ambavyo huenda vikaiathiri nchi yao kwa kiwango kikubwa kabisa kutokana na uhalisia wa vikwazo ambao unaumiza nchi nyingi hapa duniani. Sasa mtazamaji wetu, tutakuletea ripoti kamili dhidi ya yote ambayo yanazidi kuendelea katika nchi ya Iran. Cha msingi usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.